بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في كتابه UMDAT-UL-AHKAAM مما اتفق عليه من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان في كتاب الحج، باب دخول مكة وغيره. Huu ni mlango wa kuingia Makka na mingineyo na isiyokuwa kuingia Makka, kama vile dukhulu al-Kaaba, kuingia katika al-Kaaba, kama vile as-salatu fil Kaaba, kuswali ndani ya al-Kaaba, والطواف وصفته wa ghairihi, wa huwa dukhulu al-Kaabati was-salatu fiha والطواف وصفته. نسمى عن أنس بن مالك رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Anas bin Ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama dakhala Makkah ama al-fath, aliingia Makka katika mwaka wa kuifungua, kuiteka Makka, fathu Makka. Aliingia Makka katika mwaka wa fathu Makka. Wa ala ra'sihi al-mighfaru, na hali ya kuwa kuna juu ya kichwa chake kofia la chuma. Wa ala ra'sihi, na hali ya kuwa kuna juu ya kichwa chake al-mighfaru, kofia la chuma. Falamma naza'ahu ja'ahu rajulun, wakati alipoivua alimjia yeye mtu mmoja, inasemekana ni Abu Barza al-Aslami. Faqala, akasema, Ibn Khatal mutaalliqun bi astari al-Kaaba, akasema Ibn Khatal ni mwenye kuvaana na pazia la al-Kaaba. Abdul Uzza bin Khatal, kuna mtu anaitwa Abdul Uzza ibn Khatal. Kwa hiyo Abu Barza akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule Ibn Khatal ni mwenye kuvaana na pazia, kwa maana amejifunika na pazia la al-Kaaba. Faqala qtuluhu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muweni, auliwe Abdul Uzza bin Khatal. Kwa nini? Hapa kwenye hadithi hakueleza kwa nini, lakini huyu bwana alifanya mambo mabaya kabisa. Jambo la kwanza katika mambo mabaya aliyofanya, aliritadi. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtuma kwenda mahali kwa ajili ya kusimamia zaka, akapewa na mtumwa wa kumtumikia yeye, akamuua yule bwana, akamuua yule mjakazi, mfanyakazi wake ambaye ni mtumwa, akaritadi, akaenda kwa washirikina, akarudi huko kwa Makka, kutoka Madina akaenda zake Makka. Alafu akakodisha, wakawanunua waimbaji wawili wa kike, Wakawa wao kazi yao wanaimba kumuimba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tughanniyan bihijai nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaimba wakimshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyimbo zao. Unakuwa nafahamika Waarabu hasa Makuraish walikuwa wakitumia sana nyimbo katika mashambulizi, na hii ni ada ya makabila mengi. Nyimbo ni silaha kubwa sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine, au mashairi pia, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda vitani na wapiganaji na wapambanaji wengine kama kina Hassan bin Thabit, Hassan bin Thabit, Abdullah bin Rawah na wengineo katika shuara rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama Hassan bin Thabit alikuwa hashiki upanga wala mshale. Ikifika wakati wa mapambano ya kimaneno na mashairi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Hassan, uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak, washambulie. Na wale wakimwona Hassan bin Thabit amesimama tu, watu wanainama wanajificha, kwa sababu akikuona tu shairi litakalotoka ni lako hili. Kwa walikuwa wanakimbia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba maneno haya mashairi yalikuwa ni makali zaidi kuliko vyembe, kuliko mishale kwao, maana ilikuwa akiwatia aibu. Kwa hiyo huyu bwana Ibn Khatal, yani Abdul Uzza Ibn Khatal, akawakodisha waimbaji wawili, akawa amenunua waimbaji wawili wa kike, kazi yao kumuimba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 8 Hijiria, ilikuwa ni Ramadhani 20, katika mwezi 20 Ramadhani mwaka wa 8 Hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka. Hakwenda kwa ajili ya ibada ya umra wala haji. Ndio maana asema wa ala ra'sihi al-mighfar, kwa sababu mwenye kuhirimia havai, hafuniki kichwa. Kwa aliingia, lakini si kwa ajili ya ibada ya umra, aliingia kwa ajili ya kuiteka Makka. Kwa hiyo alipoingia, walipojua washirikina wa Makka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia na ameshatangaza, man dakhala almasjida fahuwa amin, atakayeingia msikitini atakuwa amepata amani. Wa man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayeingia nyumbani kwa Abu Sufyan pia amepata amani, hatauliwa. Ibn Khatal akakimbia moja kwa moja kwenye Al-Kaaba, akajifunika kwenye guu la Al-Kaaba, ile shuka la Al-Kaaba, akidhani kwamba hilo litamsaidia. Mtume swalla sallam alipoambiwa hadha Ibn Khatal mutaalliqun biastari al-Kaabati, akasema uktuluhu, muweni huyu Ibn Khatal ni mwenye kuvaana na pazia la Al-Kaaba, amejifunika yule. Mtume swalla sallam akasema muweni. Sababu kubwa ni hizo zitajwa, kwa sababu huyu alifanya uovu akavuka mpaka. Au wengine walikuwa ni makafiri na kufuru yao na mengineyo, lakini huyu alizidi. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba kwanza inawezekana ukaingia Makka bila ihram, ukaingia tu ikiwa hukusudia ibada ya haji au umra, unaweza kaingia bila ihram kama alivyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia hadithi inatufundisha kwamba mtu katika ukamilifu wa tawakkul, katika ukamilifu wa tawakkul ni akhdhu al-asbab, ni mtu kufanya sababu, weka asbab alafu unatawakkali kwa Allah tabaraka wa taala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule mmoja katika wale wageni waliokuja katika wafdu Abdul Qais, akawa amekuja na mnyama wake amemwacha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aqilha wa tawakkal, mfunge yule mnyama alafu ndio tawakkal. Tukasema huyu mnyama wangu mimi namwacha hapa, natawakkali kwa Allah, atakwenda huyu, atakimbia. Kwa hiyo mfunge alafu tawakkal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye katika kukamilisha asbabu zile za tawakkul alivaa mighfar. Mighfar ni kofia ya chuma kwa ajili ya kuzuia mishale, panga na mengine mawe.
Kwa alivaa mighfar kama kinga, inavaliwa kama helmet vile, lakini kofia maalum ya vita. Kwa hiyo hadithi pia inatufundisha jambo hili, ukafanya asbab na ukatawakkal kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika yule ambaye kumejuzu kumuua au kuuliwa kwake ndani ya haram, hata akiingia ndani ya Kaaba au akapanda juu ya dari ya Kaaba au akajifunika shuka la Kaaba, haitamsaidia hiyo asiuawe, kwa yule ambaye imethibiti juu yake kuuawa na imekuwa ni halali kwake yeye kuuawa. Tayib, pia vile vile inaonyesha kwamba yafaa mtu kuzifikisha habari za watu waovu, watu ambao wanafanya ufisadi katika jamii, wanaharibu. Kuzifikisha habari zao kwa vyombo husika ni jambo la sawasawa, na wala si katika ubaya. Mtu anayefanya uovu katika mujtama kama kuua watu na mengineyo katika mambo yasiyofaa bila ya haki, wizi, ujambazi, unyang'anyi, uuzaji wa mihadarati, madawa mbalimbali ya kulevya, kama mtu anafanya namna hiyo, kuzifikisha habari zake katika vyombo husika ili izuiwe shari yake ni jambo wakati mwingine inafika katika kiwango cha wajibu. Ama kuwafunika na kuwastiri watu waovu ni jambo lisilofaa. Ama katika Madina, ukimhifadhi mtu muovu usifikishe habari zake, unapata laana. Man awa man hadatha hadathan au awa muhditha fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almadinatu haramun, katika hadithi ya Ali bin Abi Talib. Madina nayo pia vile vile ni haram, baina ya Ir na Thawr ni haram. Kwa hiyo yoyote atakayezusha katika mji wa Madina uzushi wowote au akamhifadhi mzushi yoyote anahifadhi au awa muhditha, basi fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kwa hiyo hadithi hii pia inatufundisha kwa kitendo kilichofanywa na Abu Barzah al-Aslami cha kufikishia habari za Ibn Khatal ni ushahidi wa kufaa kufikisha habari za mtu muovu katika sehemu husika. Rafu akhbari al-mujrimin ila ulati al-umur, kuzipeleka habari za watu waovu kwa watawala, liyunafidhu fihim hukma Allah. طيب، anasema al-Imam rahimahullah ta'ala an Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkah min kadaa min ath-thaniyati al-ulya allati bil-batha'i wa kharaja min ath-thaniyati as-sufla. Anasema Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkah, aliingia Makka min kadai, kupitia mlango wa Kada, ay min athaniyati al-ulya, kupitia lango kuu, lango la juu, lango la mji wa Makka la upande wa juu, allati bil batha, ambalo liko upande wa al-batha. Pana mumbu mkubwa, kuna sehemu ambayo yapitisha maji. Mumbu ni kama mto, lakini unakuwa hauna maji, huwa unapitisha maji ya mvua. Almasil alwasi' almafrush bisighari alhasa, kama wanavyosema batha Makka. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه wasallam aliingia kwa upande wa Kada. Kada inasomwa kwa fathi ya kafu, kada, na albau inasomwa fatha ya kafu na almad, huwa ni mamdud kada. Lakini pia inasomwa kwa kasra, inasomwa kwa kasra hii kada, kwani imekuja kwa mad, sio? Lakini pia inasomwa kuda, kuda kwa kasra bila ya mad, kuda, lakini kwa dhammi ya kaf. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه wasallam aliingia Maka kwa upande wa juu, wa kharaja min athaniyati sufla, na akatoka kupitia lango la chini as-sufla.
Sehemu za ni sehemu ya chini ya Makka. Wanasema tu'rafu alana bismi ri'i ar-rassam. Kwa hiyo kuna kujuzu sheria ya kuingia kwenye mlango wa juu wa Makka na kutokea kwa sehemu ya chini katika haram ya Makka. Iko hilo. Wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala, na imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu amesema, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albayta, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika al-Kaaba. Muradi wal bait hapa ni al-Kaaba. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia ndani ya al-Kaaba, mlango ulifunguliwa akaingia al-Kaaba. Wa Usama ibn Zaid, pamoja na Usama ibn Zaid, wa Bilal na Bilal ibn Rabah al-Habashi, wa Uthman ibn Talha, na Uthman ibn Talha ibn Abi Talha ambaye ni katika Bani Abd ad-Dar, alipewa funguo wa al-Kaaba huyo. Kama funguo wa al-Kaaba kuna wewe, yeye alikuwa ndio msimamizi katika ile Kaaba. Kwa hiyo aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Usama ibn Zaid hibbu ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na Bilal ibn Rabah al-Habashi, na Uthman ibn Talha ibn Abi Talha ad-Dari, wakaingia katika al-Kaaba. Kisha anasema faaghlaqu alaihim al-baba, akaufunga juu yao mlango. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye alimwamrisha Uthman bin Talha afunge mlango, ukafungwa mlango. Falamma fatahu, walipoufungua, Ibn Umar anasema kuntu awwala man walaj, nilikuwa ni wa mwanzo katika walioingia. Ulipofunguliwa tu nami nikaingia, ikawa ni mtu wa mwanzo kuingia. Falaqitu Bilalan, nikamkuta Bilal. Fasaltuhu, nikamuuliza, hal salla fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, aliswali ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume alipoingia humu ndani aliswali? Qala na'am, akasema Bilal ndiyo. Baina al-amudain al-yamaniyain, ameswali baina ya viguzo viwili au nguzo mbili zilizo upande wa Yaman, ndiko alikoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na upande wa Yaman, rukunani al-yamaniyani ni ule upande ambao una Hajar al-Aswad na ile rukni ito ruknu al-Yamani. Pale Hajar al-Aswad ilipo, ile ni kona au ni pembe ya kusini mashariki, na hii inaitwa ruknu al-Yamani, iko kwenye kona ya kusini magharibi. Kwa ule upande ule katika Al-Kaaba ndio upande wa Yaman, upande huu tulikopo sisi, upande wa kusini mwa Makka. Kwa hiyo Mtume swalla salam alipokuwa ndani ya Al-Kaaba alielekea upande wa zile nguzo mbili. Zile nguzo nyingine mbili zini ruknani ash-shamiyan, nguzo mbili zilizo upande wa Sham, ziko upande wa kaskazini. Kwa hiyo pale ilipo itakuwa kwa sisi tunaposimama huku tukielekea katika Kaaba, inakuwa mlango pamoja na makamu Ibrahimu kwa upande wa mashariki. Tayib. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kuelekea nguzo mbili za upande wa Yaman. Wa an Umar radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, annahu jaa ila al-hajar al-aswad faqabbalahu, kwamba yeye alikuja kwenye Hajar al-Aswad akaibusu. Alikwenda katika jiwe lile jeusi Hajar al-Aswad akalibusu. Waqal, akasema, inni la a'lamu annaka hajarun, hakika mimi ninajua kwamba wewe ni jiwe tu. Inni, hakika mimi, la a'lamu, ninajua, annaka hajarun la tadhurru wala tanfa'u, najua kwamba wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk, na lau kwamba mimi sikumuona Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anakubusu, ma qabbaltuka, nisingekubusu. Anazungumza kwa maslahi ya watu wengine wafahamu, lakini lugha zenyewe zinaonekana kwa watu wa sasa au watu kama masufi, unaona kwamba ni lugha za Kiwahabi. Hajar al-Aswad la yadhuru wala yanfa. Utashangaa vipi Hajar al-Aswad halidhuru wala halinufaishi? Ndivyo, inni la a'lamu annaka hajarun, hakika mimi ninajua kwamba wewe ni jiwe tu. La tadhuru wala tanfa'u, hudhuru wala hunufaishi. Kinachofanya sisi tubusu pale ni maamrisho ya Uislamu kwamba hapa watakiwa kufanywa hivi na hapa watakiwa kufanywa hivi na si vinginevyo. Kwa hiyo jambo haliendi kwa rai. Ndio maana akasema walaula, na laula ni harfu imtinai liwujud, laula harfu imtinai liwujud, lau kama si hili lisingekuwepo hili, lau kama sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kusingepatikana kubusiwa Hajar al-Aswad, amebusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au lau kusingepatikana kubusu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tusingelibusu Hajar al-Aswad. Sasa pia jambo liko kwenye tauqifi, nasimama kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa dalili, haliendi kwa rai. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba Hajar al-Aswad inabusiwa, na kubusiwa kwake si kwa sababu ya kuogopewa kwamba lina madhara au linaleta manfaa, bali ni kwa ajili ya kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hujja. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, mpokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu Makkah, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake katika mji wa Makka. Faqala almushrikun, wakasema washirikina wa Makka, wakasema washirikina, innahu yaqdumu alaykum wafdun, hakika mambo yalivyo utafika kwenu nyinyi ugeni. Qad wahanatuhum humma Yathriba, imewanyongesha wao homa ya Madina. Innahu, hakika mambo yalivyo, yaqdumu alaykum wafdun, unafika juu yenu ugeni ambao qad wahanatuhum humma Yathriba, imewanyongesha wao homa ya Madina. Kwa sababu Madina katika zama za jahiliya ilikuwa ikiitwa Yathriba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akakataza au akaita al-Madina kama alivyokuwa akisema, alivyosema yaquluna Yathriba wa hiya al-Madina, wanasema wao ni Yathrib lakini ni Madina, inaitwa al-Madinatu an-Nabawiyya. Baada ya miaka ikienda watu tu wakaamua al-Madinatu al-Munawwara. Al-Munawwara haina asli, si kwamba ni dhambi, lakini ilikuwa al-Madinatu an-Nabawiyya, watakuwa ni al-Munawwara, wakaweka wao ni al-Madinatu an-Nabawiyya. Kadhalika Taba, kadhalika ni Taiba, Madina. Lakini wao wakati wa jahiliya, hata Qur'an imeelezwa kwamba wanafiki walikuwa wanavyosema, ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u, Yathrib. Kwa hiyo wanasema imewanyongesha wao, wahanatuhum humma Yathriba, imewanyongesha wao homa ya Madina. Sasa palishuka homa pale Madina, ikawa imewapata watu homa ya matumbo, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba haya. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yarmulu al-ashwat al-thalatha, akawaamrisha wao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda matiti katika mizunguko mitatu. Arramal ni kwenda matiti, ni kukimbia kama kutrot hivi. Katika ile unapofika kwenye tawafu al-qudum, ile tawafu ya umra mathalan, Basi utakuwa unatembea mzunguko wa kwanza kama vile wakimbia. Inaitwa ramal, pia inaitwa khabab, kwenda matiti. Haya, katika ile mizunguko ya kwanza thalatha ashwatu thalatha. Wa yamshu ma baina ruknain, na kutembea baina ya nguzo mbili, yani baina rukn al-yamani wal hajar al-aswad. Ikifika pale rabbana atina fid dunya hasana, watembea. Alafu hivyo hivyo mizunguko mitatu yote ile unakwenda kwa ramal. Walam yamna'uhum an yarmulu al-ashwata kullaha, na hakuwazuia wao kufanya ramal, yani kwenda matiti katika mizunguko yote, illa al-ibqa'u alaihim, illa al-ibqa'u alaihim, isipokuwa ni kwa kuwaonea huruma juu yao. Illa al-ibqa'u alaihim, isipokuwa ni kwa kuwaonea huruma wao. Ibqa maana yake ni ashafaqa. Mtume sallama kana yashfiqu alaihim, anawaonea huruma. An Abdullah. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba wakati mwingine unaweza kufanya jambo kwa ajili ya ighadhatu al-kuffar, kuwatia chuki makufari. Angalia ile habari ya Abu Dujana, sema maneno yalikuwa yanarefuka, lakini alipochukua upanga katika vita akashika upanga alafu akatembea huko, akawa anakwenda kwa matao, Waswahili wanasema anadunda. Mtume sala salam akumkataza kwa sababu yuko tayari ameshaingia katika uwanja wa vita. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kufanyika jambo kwa ighadha al-kuffar wal mushrikin, kwa hiyo kuwatia chuki na kuwatia kuonyesha kwamba hatuko hivyo. Kwa hiyo watu wakaingia pale kama watu wa mazoezi, watu wako sawa sawa. Kwa hiyo akasema fanyeni ramal, kuonyesha kwamba sisi si wanyonge kama mlivyosema. Lakini wangeingia madhaifu, angalia watu wa umu hao, kwa wameingia wakiwa wanaonekana kwamba wako sawa, watu wa kimazoezi, wako tayari kwa mapambano. Ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu musta'an. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu amesema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hina yaqdumu Makkata, wakati anapofika Makka, idha stalama ar-rukna al-aswada, wakati anapoigusa ile ar-rukn al-aswad, kwa maana hajar al-aswad, ile nguzo yenye hajar al-aswad, awwala ma yatufu, mwanzo wa pale anapofanya tawafu, yakhubu thalathata ashwat, ndio habari anakwenda matiti katika mizunguko mitatu. Nimemuona hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya anapofika sasa Makka, atakapokuwa amegusa Hajar al-Aswad, alafu mwanzo wa tawafu anakwenda matiti katika ile mizunguko ya mwanzo. Kwa hiyo mtu anaweza kusema sasa, si wale walikuwa wameambiwa vile kad wahanatuhum humma yathriba. Kwa hiyo yale jambo lishaisha, mbona sasa hivi mpaka sasa bado tuendelea, walikuwepo ni Waislamu. Sababu yake nini? Tutabaki katika ile kwenye mafunzo ya sheria, japokuwa sababu imeshaondoka. Wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, طاف النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع, alitufu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa, hija ya kuaga ile ya mwaka wa 10. Imeitwa hija ya kuaga kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaaga watu akawaambia, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, Huenda mimi sikutane na ninyi, sitakutana na nyinyi tena baada ya mwaka huu. La'alli la alqakum, huenda mimi nisikutane na nyinyi baada ami hadha, baada ya mwaka wangu huu. Maneno kama haya pia alimwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wakati anamsindikiza na mwaga, anamtuma kwenda Yaman, nenda lakini pengine tusikutane baada ya hii leo. Muadh akalia sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile cha mwaka wa 10 ule alikuwa akiaga katika matukio mbalimbali, akisimama anazungumza maneno ya kuaga. Ana faratukum fil haudh, mimi nitawatangulia mtanikuta katika haudh. Tutasema haudh labda ni mtaa wangapi, kumbe anazungumza kiyama, mimi ninawatangulia mtanikuta kwenye haudh. Maneno kama haya alikuwa akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au la'allani yatini rasulu rabbi fa ujib, huenda akanijia mjumbe wa Mola wangu nikamuitikia. Alafu anazungumza maneno. Kwa hiyo mwaka ule wa 10, 11 ambao ndio amefariki, mara nyingi akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam huzungumza maneno kama haya. Kwa hiyo hata haji aliyohiji alipohutubia watu katika Al-Kaaba akawaambia la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda mimi nisikutane na nyinyi baada ya mwaka huu. Ndio maana ikaitwa hajjatu alwadaa. Alitufu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa ala ba'irin, akiwa yuko juu ya ngamia. Ba'ir haichagui awe ni jamal au naqa, ni ba'ir, yani ngamia. Ikisema ba'ir ni ngamia dume au jike, ni ba'ir. Lakini ikisema jamal ni ngamia dume, naqa ngamia jike. Kwa hiyo alikuwa yuko juu ya ba'ir. Yastalimu rukna, anaigusa ile hajarul aswad, ile nguzo ya hajarul aswad, kona ile hajarul aswad, bimihjanin, kwa bakora. Bimihjanin, kwa bakora. Hapo amefasiri akasema wal mihjanu asam mahniyatu ras, mihjan ni fimbo iliyopinda sehemu ya juu ya kichwani, kwa maana ni bakora. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala lam ara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ipokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amesema lam ara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yastalimu min al-bayt, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anagusa katika al-Kaaba illa ar-ruknain al-yamaniyain, isipokuwa nguzo mbili tu za upande wa Yaman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akifanya tawafu hakuwa akigusa isipokuwa nguzo mbili. Kwa hiyo si katika sheria kwamba mtu anafanya tawafu anagusa kila mahali katika Al-Kaaba, kila mahali atakagusa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha kwamba watu hawatagusa isipokuwa katika nguzo mbili tu, arruknani alyamaniyan, ile arruknu alyamani na hapa kwenye Hajar al-Aswad kwenye kona nyingine. Basi zaidi ya hapo ni kinyume na sheria, lakini watu hawajali wao, utagusa hapo na wengine mpaka wafikie kuchana lile vazi la kwenye Kaaba, na akachukua kipande akatengeneza hirizi au akatengeneza jambo fulani, basi ingine kwa ajili ya uganga, ingine itikadi tu, kila mahali atakakugusa yeye. Wengine na kwenye makamu Ibrahim atakakugusa. Lau kama watu wataachwa, basi ile Kaaba pengine ikangolewa, kila mmoja akachukua kipande chake cha tofali, kwa namna ujinga walivyokuwa umeenea. Wallahu ta'ala a'lam. Wala wanasoma khatra sogea tusome kabisa kidogo tu. الليلة 13 من ليالي البيض، وبكرة إن شاء الله يوم من أيام البيض. Wafungaji wajue kwamba kesho ni katika ayamu albidh 13, kadhalika Jumanne na Jumatano, kwa wiki nzima ya kufunga hii. 3, Jumanne, Jumatano,